Unanishika?
I'm very sorry dada. Mambo?
Safi, mambo.
Safi, najua unijui, sikujui na hatujuani. Na huenda tumeonana mara ya kwanza, lakini mimi najali afya yako. Umeona? Hii hapa, hii ni Azuma. Itakusaidia dada. Chukua Azuma, unajiona uko sawa?
God have mercy upon us.
Eh? Chukua basi na wewe.
Kwa ajili ya nini?
Si UTI, kwani nawe unauliza sasa?
We kaka, mimi nimekwambia na UTI.
Jamani. Yaani wewe ulivyo hivyo ukose UTI kweli? Una hivi mabangili, vikuku, si hereni hereni haya.
Wewe.
Si una UTI mbona naiona kabisa.
Kwa hiyo sasa yaani mtu akivaa hizi bangili vikuku ndo ana UTI?
God have mercy upon us.
Sasa dalili ya mwanamke mwenye UTI ni nini? Si avae kikuku, tatu au kipini.
Wewe kaka una akili kweli wewe? Mimi unanijua mimi? Unanifahamu? Yaani unakutana tu na mimi njiani unataka kuniambia sijui nina UTI na vitu gani?
Jamani.
Nimekutuma uniletea manini hayo unaniletea mimi? Wewe kaka ni kichaa nini?
Kujali afya ya mtu unaponikosa.
Unajali afya yangu wewe kama nani kwangu? Wewe una akili kweli? Nitakuingiza kwenye chini ya daraja kwani nikutupia wewe mshenzi nini wewe kaka wewe? Uwe na akili timamu na watu sio wajua, mtizame. Eti mimi na UTI. Mimi nikwambia na UTI mimi. Au wewe ndo na UTI na magono, wewe nenda katumie dawa mshenzi mkubwa wewe. Kama umetoka Mirembe lione.
Wewe una UTI bwana.
Wewe umetoka Mirembe unasema barabarani unajua ni mtu mwenye kitu afu umekichaa.
Wewe una vikuku, una vikuku, una kipini puani, ukose UTI wewe.
God have mercy upon us.
Mimi naijua bwana hiyo.
Wewe mshenzi kweli wewe, mtizame sura yake baya.
Una UTI, kapone.
Wewe koma, hata siku nyingine nikikuona nitakupiga lufa.
Azuma, Azuma.